Na mtazamaji wa Channel 10, sasa ni ule wasaa wa kudondolea yale yaliyopewa uzito wa juu na uhariri wa magazeti mbalimbali ambayo yametufikia mezani kwetu. Naanza na gazeti la Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Linasema habari kubwa kabisa mazungumzo ni amani. Kuna nukuu hapa za viongozi wa dini. Mufti Abubakar Zuberi anasema tuangalie maslahi ya nchi kwanza kuliko kuangalia maslahi ya mtu mmoja mmoja ama kundi fulani. Nchi yetu sisi ni nchi ya amani na walinzi wa amani na walinzi wa amani hiyo ni sisi sote bila kujali dini zetu. Askofu Severin Niwemugizi anasema mtu asiporidhika na jambo lolote ni budi kutafuta haki kwa njia zinazokubalika. Njia hizo lazima ziangalie na kuendana na matakwa ya kikatiba pamoja na sheria za nchi kama zinaruhusu. Askofu Frederick Shoo KKKT huyu anasema sisi viongozi wa dini zote tulikutana na pande hizi mbili na kuzungumza nao. Agosti 30 mwaka huu tutakutana sisi viongozi na tutatoa tamko letu pale Protea Hotel. Sheikh Hamis Mataka yeye anasema ni wakati mwafaka kwa pande zote mbili kuhakikisha wanajitahidi kuliepusha taifa na madhara yasiyokuwa ya lazima. Mwisho wa nukuu zote nne za viongozi wa dini. Habari nyingine inasema Waziri Mwigulu acharuka aapa kupambana usiku na mchana. Operesheni ya pamoja ya anza da, matapeli wa madini wazidi kutamba da. Lakini kuna habari hapa polisi kuna shida kubwa. Hiyo ni Jaji Warioba, waziri mkuu mstaafu. Habari Leo, wanufaika watumishi hewa sasa kikaangoni, wapelekwa kwa TAKUKURU polisi, ajira mpya 71,000 kumwagwa, na kuna maeneo tofauti tofauti hapa ambayo yatanufaika na ajira hizo. Haya, mwanasheria mkuu wa serikali apigilia msumari ukuta, asema polisi haitajadiliana na Chadema. Wanadiplomasia wasihi amani kwanza. Fikra ya kinifu Mtanzania, Lowassa Mbowe wakamatwa Dar, polisi wavunja kikao cha siri cha kamati kuu. Haya, habari nyingine inasema mwanasheria mkuu wa serikali Masaju, huu si wakati wa mazungumzo. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika kwa maandishi makubwa kabisa meusi, yametimia. Kamati kuu yote Chadema mbaroni, yupo Mbowe, Mashinji, Lowassa, Mnyika. Haya, habari nyingine, Lema aanguka, azimia kortini, polisi wafuasi wake wapambana, apewa dhamana. Jambo Leo, Lowassa Mbowe watiwa mbaroni, watuhumiwa kufanya mkutano wa ndani, wamo pia Mashinji, Mnyika na Saidi Isa. Haya, ukuta wa mvuruga mwanasheria mkuu. Lema apandishwa kizimbani akiwa dhaifu. Pichani anaonekana mbunge wa Arusha Godbless Lema akiwa amelazwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Arusha baada ya kupata dhamana alipofikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha jana. Kulia ni mkewe Neema. Uhuru, Lowassa Mbowe Mnyika mbaroni, wahojiwa kwa saa 4, polisi waachiwa kwa dhamana. Lema aburuzwa kortini Arusha kwa uchochezi. Haya, habari nyingine sasa rasmi, kuna CUF bara na CUF Zanzibar. Maalim Seif arushiwa tuhuma kila kona, afanya chama mali binafsi. Zanzibar Leo, vyama vya siasa visiitunishie misuli serikali, ni kauli yake mwanasheria mkuu wa serikali. Pichani hapo George Masaju. Habari nyingine kubwa inaandika Profesa Lipumba asimamishwa CUF, wamo pia Sakaya Kambaya Mnyaa. Daily News. Daily News yenyewe linaandika utata chama cha wananchi CUF. Hii ni kufuatiwa kusimamishwa wanachama watu 11 akiwemo aliyekuwa mwenyekiti wake Profesa Ibrahim Lipumba, na tayari jana hiyo bwana Lipumba ametinga ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kudai kuwa yeye bado ni mwenyekiti halali wa chama hicho kufuatia alichodai ukiukwaji wa katiba ya chama chao. Picha unayoiona hapo mtazamaji wa Channel 10 inahusu mkutano wa asasi ya ulinzi ya siasa na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo na Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Juu hapo ndo mahala hapo unapofanyika mkutano huo, panaitwa Grand Rosita.
Ni uko Mbabane katika mji mkuu wa Swaziland. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na ule ndo wa kikanda huo, Dr. Augustine Mahiga, anaonekana pia mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kimataifa Bwana Innocent Shio wamehudhuria pia mkutano huo. Haya, vyama vya siasa vya aswa kuondokana na matamshi ya uchochezi. Wito huo umetolewa na mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju, picha yake inaonekana hapo chini. Lakini chini kushoto pale, serikali sasa inajiandaa kuanza tena kutoa ajira katika sekta ya umma. Hii inafuatia agizo la Rais JPM katikati ya mwezi Juni mwaka huu la kusimamisha ajira serikalini ili kuondoa watumishi hewa. Michezo linaandika ushindi wa mwanariadha Alphonce Simbu katika michuano ya Olimpiki unachukuliwa ni kama bahati sasa kwa kuwa sasa